Na mimi nataka nimuulize Natembeya aheshimu rais wetu. Mama yake. Awachane na rais wetu, sina namna hiyo. Si rais wetu. Kama yeye alitaka kufanya oversight ya president, si kila siku akiamuka, oh William Ruto, oh William Ruto. Kwani William Ruto alikulia nini yeye yake? Awachane na Kipchirchir kabisa. Sina namna hiyo. Na asipowacha tutashughulikia yeye. Na tutapiga yeye kisiasa. Si mambo ingine tutapiga, hata sisi tunajua siasa. Unajua watu wengine wakiona sisi tunanyamaza wanafikiri sisi ni waoga. Sisi si waoga. Sisi tunajua kuchapa siasa. Na Trans Nzoia is a cosmopolitan county. Ni kama
Nandi Senator Samson Cherargei has strongly criticized Trans Nzoia Governor George Natembeya over his continued attack on President William Ruto, urging him to respect the presidency and focus on his own leadership responsibilities. Speaking during a local function in Nandi, the senator called on Natembeya to stop what he termed as unnecessary political theatrics and tribal incitement. Cherargei defended President Ruto's leadership and accused Natembeya of engaging in divisive politics within Trans Nzoia County, a region he described as cosmopolitan like Nandi. He warned that such conduct undermined national unity and emphasized that Ruto deserved respect as the legitimate elected leader of the country. He also took an aim at former Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i, questioning his credibility in seeking the presidency. Cherargei demanded accountability from Matiang'i over unresolved cases of extrajudicial killings during his tenure as the Interior Cabinet Secretary, including the mysterious deaths of young people found in River Yala and alleged torture at the DCI premises. He claimed that funds alleged misappropriated during the previous administration are now being used to fund political campaigns. The senator blamed the current economic challenges on former President Uhuru Kenyatta's administration, accusing it of mismanaging public resources and leaving behind a struggling economy. He praises President Ruto's government for working to unite the country and implementing reforms aimed at economic recovery. Cherargei dismisses opposition effort to form a coalition ahead of 2027 election, describing their meeting as unproductive. He expressed confidence that Ruto would easily secure second term based on his development track record, including key projects like affordable housing and subsidized fertilizers. He called on President Ruto to remain focused on transforming lives and warned against any distraction, using hunting analogy to stress the importance of targeting the main goal. Cherargei highlighted several government projects in Nandi, including the ongoing construction of affordable housing units and the improvement of infrastructure such as roads.
Na mimi nataka nimuulize Natembeya aheshimu rais wetu. Mama yake. Awachane na rais wetu, sina namna hiyo. Si rais wetu. Kama yeye alitaka kufanya oversight ya president, si kila siku akiamuka, oh William Ruto, oh William Ruto. Kwani William Ruto alikulia nini yeye yake? Awachane na Kipchirchir kabisa. Sina namna hiyo. Na asipowacha tutashughulikia yeye. Na tutapiga yeye kisiasa. Si mambo ingine tutapiga, hata sisi tunajua siasa. Unajua watu wengine wakiona sisi tunanyamaza wanafikiri sisi ni waoga. Sisi si waoga. Sisi tunajua kuchapa siasa. Na Trans Nzoia is a cosmopolitan county. Ni kama Nandi. Tunataka tuambie ile ukabila anaendesha, tunasema tawe kwa hiyo ukabila anaendesha. Si rais aheshimiwe?
Si broad base iheshimiwe? Si Rais William Ruto aheshimiwe? Makai kemwoe kole la asisi. Igen kesisye kole kinyokoren. Kwani angot nenya lakwet ma lazima ketekte. Kokochubech bichu kityo chube chube acha akinye. Ami yu Kenya ngotangoya namtei na ingen matraining na musere. So watu lazima tuheshimiane. Hata nimeona wameenda kudanganya Matiang'i. Matiang'i anataka kutumia ile pesa akina Uhuru waliiba, ati kuomba kiti ya rais. Hii shida tuko naye Kenya hii. Na nataka niseme nikiwa nyumbani hapa Nandi. Ile uchumi mbaya iko Kenya hii ni kwa sababu Uhuru Kenyatta aliharibu uchumi wa Kenya hii. Hiyo pesa wameiba, wanataka kuja kupatia Matiang'i aombe urais. Kabla Matiang'i hajakuja kuomba rais, lazima atuambie akiwa waziri wa Interior Ministry, mbona miili ya vijana wetu walikuwa wanapatikana River Yala? Mbona miili ya vijana walikuwa wanapatikana Tsavo? Mbona vijana walikuwa wanauawa hapo DCI container? Lazima aambie sisi. Hiyo pesa anataka kutumia kuomba urais ni ile pesa ya uwizi ambaye Uhuru na yeye akiwa Interior Minister waliiba kwa hii serikali. Ndio maana Rais William Ruto anang'ang'ana mpaka tumeleta broad base kujaribu kuleta Kenya pamoja. Na unajua hawa hawana formula. Niliona wanakutana Serena, wanakunywa chai. Kalonzo sijui nani yako hapa. Hawatakubaliana who will be the leader. Hawatakubaliana chama. Hawatakubaliana by the kubaliana, tutawanyorosha hii 2027 asubuhi na mapema. William Ruto atakuwa real. Namna hiyo. So msijali na hawa wanasanyana, hawa wanasanyana wanakunywa nini? Hawatakubaliana, hawatamshinda William Ruto kwa sababu ile kazi in the next 2 years William Ruto ile kazi atamalizia atakuwa ni si ni namna hiyo. So msijali. Alafu kuna wengine nilisema kule masaa atakuwa re-elected, wananipigia kelele kwa mtandao na kwa redio, ati mbona Cherargei anasema re-election, oh sijui nini sijui nini. Mimi I will not apologize to anybody. William Ruto vote in 2027 kwa mapenzi ya Wakenya na Mwenyezi Mungu. Na wacha nirudie, nimuliona kwa mtandao, hakuna rais wa Kenya amewahi enda term moja. Si mzee Kenyatta alienda term yote yake, alienda yake. Si Kibaki ingawa alikuwa anatembea hivi hivi akaenda yake. Si Uhuru alienda yake. William Ruto lazima aende term mbili. Ae, ba. Hiyo ni ile amendment yangu nitaangalia. Lakini ataenda lazima.